Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo kwa uwezo wa Allah tutazungumzia masuala ya hawa wana wa Israeli au Mayahudi, kwa sababu hili ndilo ambalo kwa wakati huu lililopo mbele yetu au lililokuwa linasikika katika masikio yetu. Kwa hiyo ni vyema na sisi tuzungumzie masuala ambayo yanaendana na wakati tulionao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutaelezea kidogo kuhusiana na huo mustakbali wao au mwelekeo wao na namna gani sisi tujipange kutokana na jambo hilo. Hatua gani Waislamu wachukue baada ya kugundua kwamba Mayahudi kwa sasa wanaopiga vita Uislamu kwa hali ambayo ni ya dhahiri. Ndugu zangu Waislamu, Allah amewalani hawa Mayahudi kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Yani walilaaniwa Mayahudi, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, walilaaniwa makafiri miongoni mwa wana wa Israili, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, lakini walilaaniwa kutokana na ndimi za Nabii Isa alayhi salam na Nabii Daud alayhi salam. Kwa hiyo Allah amewaelezea hao ya kwamba wamelaaniwa hawa Mayahudi, wamelaaniwa kizazi cha Israeli. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hii ni kwa sababu wao waliasi, lakini pia wanafurutu mipaka katika mambo yao. Yani walimuasi Allah, lakini kwa maasi yaliyokuwa ni makubwa. Na miongoni mwa maasi ya kihistoria ni kwamba wao waliwaua baadhi ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho cha kuwaua baadhi ya mitume wa Allah na kuzikufuru aya za Allah na hali ushahidi na maelezo yaliyo wazi tayari yameshabainikia kwao, vitabu wameshavipata, walijiliwa na mtume Nabii Musa alayhi salam. Lakini si Nabii Musa alayhi salam peke yake tu, kuna mnyororo wa mitume ambao waliteremshiwa watu hawa. Mwisho walichokifanya ni baadhi ya hao mitume kuwaua. Kwa hiyo Allah akawajalia kuwa ni wenye kulaaniwa kutokana na ulimi wa Nabii Daudi alayhi salam, lakini vile vile na ulimi wa Nabii Isa alayhi salam. Kanu la yatanahawna 'anil munkarin fa'aluhu, walikuwa wao hawakatazi maovu. Walikuwa wakiona watu wanafanya maovu walikuwa hawakatazi. Kanu la yatanahawna 'anil munkarin fa'aluhu, lakini mwisho na wao wenye wao wakaingia yale maasi wakawa wanafanya. Kwa hiyo hayo nayo ni miongoni mwa mambo ambayo ilipelekea wao wakalaaniwa. Yani wale waliokuwa wameshapata mwangaza au nuru ya dini ya Allah, basi hawawakatazi wale waliokuwa wako kwenye kiza, hawakatazi watu wanaofanya maasi. Sasa na mwisho na wale waliokuwa wana ile nuru wakaacha nuru ile, na wao wakaingia kwenye yale maasi ambayo walitakiwa wao wakataze wenzao. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo wakalaaniwa. Kanu la yatanahawna 'anil munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, ni kibaya kabisa walichokuwa wakikifanya. Kwa hiyo hapa na sisi mafunzo ni kwamba tunapoona watu wanafanya maasi, watu wanafanya maovu machafu, basi ni wajibu wetu kuwakataza, kwa sababu kuna hatari ikiwa tutanyamazia kimya, basi na sisi wenyewe tutakokotwa kokotwa mpaka na sisi tuingie kwenye hayo maasi. Tunamwomba Allah tuhifadhi tusiingie kwenye maasi. Sasa tunatakiwa tuwakataze watu kwanza, wenyewe tuwe tayari tumekatazika, lakini pia tufanye juhudi ya kuwakataza watu. Kwa hiyo hawa jamaa wamepata laana kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamefurutu mipaka,